Habari za leo ni kukaribishe katika segment ya historia ya The Classroom hapa Simulizi na Sauti, ambapo tunakuwa tukizama kwa kina katika masuala mbalimbali ya kihistoria. Leo ndani ya The Classroom tunaangalia moja ya matukio mabaya ya kinyama na umwagaji damu kuwahi kutokea katika historia na uso wa dunia. Tukio ambalo linamfanya hata shetani amwogope binadamu. Tukio hili linajulikana kama The Holocaust. The Holocaust ilikuwa tukio baya zaidi katika historia ya ubinadamu. Kilikuwa ni kipindi cha mateso makali na mauaji ya watu zaidi ya milioni 6 jamii ya Wayahudi, pamoja na mamilioni wengine kama vile wafungwa wa kivita ambao walikumbana na ukatili wa serikali ya Kinazi chini ya Adolf Hitler. Swali la msingi hapa ni upi mwanzo wa chuki hii ya Wajerumani mpaka kufikia hatua ya umwagaji damu, na nini chanzo cha mauaji haya ya kimbali? Katika miaka ya 1920 na 1930, Ujerumani ilikabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi na kisiasa, na hii ilikuwa ni mara tu baada ya vita vikuu vya kwanza vya dunia kuisha. Hali hii ilipelekea kuibuka kwa wazo la kitaifa la Ujerumani ambalo lilijenga chuki dhidi ya Wayahudi. Adolf Hitler aliyekuwa kiongozi mkuu wa Ujerumani na chama cha Unazi kipindi hicho, alijenga hadithi za chuki na unyanyasaji akiwawajibisha Wayahudi kwa matatizo ya taifa. Ni muhimu kuelewa jinsi propaganda hii ilivyosaidia kuhalalisha chuki hii na hivyo kuanzisha mazingira ya ukatili, na hapo ndipo mizizi ya ukatili huu ikaanza kujitengeneza na kusambaa. Chuki hii ilimea ambapo kati ya mwaka 1941 na 1945 Holocaust ikawa imeanza rasmi. Yakaanza mauaji ya kimbali ya Wayahudi wa Ulaya wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Wayahudi wapatao milioni 6 waliuawa. Wayahudi walichukuliwa kote barani Ulaya na Ujerumani, ambayo idadi yote inafikia karibu theluthi mbili ya Wayahudi wa Ulaya kipindi hicho. Mauaji hayo yalifanywa kupitia kupigwa risasi, gesi ya sumu, mateso makali na mambo mengine mengi ya kuogofya. Haya yote yalifanyika katika kambi maalumu za mateso na kuangamizwa. Kambi kama vile Auschwitz, Birkenau, Treblinka, Belzec na lile gereza maarufu la Sobibor. Je, unaikumbuka ama umewahi kuiona movie inayoelezea maisha katika gereza hili ya Escape from Sobibor? Mbali na gereza la Sobibor palikuwa na hili la Chelmno huko Poland. Inasemekana katika kambi hizi kulikuwa na mateso makali sana yasiyoelezeka na yalitengenezwa special kwa ajili ya kazi hii. Mateso hayo ya Wanazi si tu yaliua Wayahudi bali hata mamilioni ya raia wasio Wayahudi na wafungwa wa kivita, yani prisoner of wars, kwa sababu yalitokea kipindi ambacho vita vikuu vya pili vya dunia vilikuwa vinapiganwa. Neno Holocaust wakati mwingine hutumiwa kurejelea mateso ya vikundi hivi, na inasemekana Wayahudi waliofika Auschwitz huko Poland walichukuliwa na Ujerumani Mei mwaka 1944. Wengi wao walichaguliwa kwenda kwenye vyumba vya gesi ya sumu ambapo waliuawa. Wanazi waliendeleza itikadi yao kulingana na ubaguzi wa rangi na harakati za nafasi ya kuishi tangu walipochukua madaraka mapema mwaka 1933. Serikali hii ilipitisha sheria za kupinga Wayahudi, ikahimiza unyanyasaji na kuandaliwa pogrom, yaani mgomo na maandamano ya kitaifa mnamo Novemba mwaka 1938. Inakumbukwa mnamo tarehe 30 Januari 1939, Adolf mwana wa Hitler alitoa moja ya hotuba maarufu katika historia. Hotuba hii aliitoa katika jumba la opera la Kroll kwa wajumbe wa Reichstag, ambayo inajulikana zaidi kama utabiri, huku akisema kwamba uharibifu wa mbio za Wayahudi huko barani Ulaya ungeibuka ikiwa vita nyingine ya ulimwengu ingetokea. Kauli hii ilionyesha wazi chuki kiasi gani ambayo Wanazi walikuwa nayo dhidi ya Wayahudi. Pia Adolf Hitler alionyesha wazi chuki yake dhidi ya Wayahudi katika kitabu chake cha Mein Kampf. Baada ya Ujerumani kuvamia Poland mnamo Septemba 1939, Viongozi wa Kinazi walianza kuanzisha ghettos, yaani kambi maalumu za kuwatenga Wayahudi. Na kufuatia uvamizi wa Juni 1941 wa Umoja wa Usovieti, inasemekana Wayahudi zaidi ya milioni 1.5 mpaka milioni 2 walipigwa risasi na vikosi vya Ujerumani na washirika wake. Baadaye mnamo mwaka 1941 au mwanzoni mwa mwaka 1942, viwango vya juu zaidi vya serikali ya Ujerumani viliamua kuwaua Wayahudi wote huko barani Ulaya. Na inasemekana baadaye mnamo mwaka 1941 au mwanzoni mwa mwaka 1942, vikosi vya serikali ya Ujerumani viliamua kuwaua Wayahudi wote barani Ulaya. Wengi waliondolewa na reli kwenda kambi za kuangamiza, ambapo ikiwa walinusurika safari hiyo, wengi waliuawa na gesi ya sumu. Wayahudi wengine waliendelea kuajiriwa katika kambi za kazi za kulazimishwa, ambapo wengi walikufa kutokana na njaa, unyanyasaji, uchovu au kutumiwa katika masomo ya mitihani na wengine katika majaribio ya matibabu mabaya. Ingawa Wayahudi wengi walijaribu kutoroka, kuishi katika kujificha ilikuwa ngumu kwa sababu kama ukosefu wa pesa, mali na nyumba pamoja na kazi za Wayahudi waliouawa ziligawanywa tena kwa wakazi wa Ujerumani na wengine wasio Wayahudi. Ingawa waathiriwa wengi wa Holocaust walikufa mnamo mwaka 1942, mauaji hayo yakaendelea kwa kiwango cha chini hadi mwisho wa vita mnamo Mei 1945. Swali jingine ambalo utakuwa unajiuliza, Wayahudi walifikaje Ujerumani na Ulaya kwa ujumla wake? Na je, ni nini kiini cha chuki hii ambayo iligharimu maisha ya mamilioni ya Wayahudi? Historia ya Wayahudi kusambaa barani Ulaya wakitokea katika ardhi yao inaanzia miaka mingi sana nyuma. Kwa mara ya kwanza Wayahudi waliliita jiji la Roma nyumbani wakitokea moja kwa moja katika ardhi yao. Inakumbukwa mara baada ya kuzingirwa kwa Yerusalemu miaka 70 baada ya Kristo, takribani miaka 1950 kutokea sasa. Mamia ya maelfu ya Wayahudi walichukuliwa watumwa hadi jijini Roma, ambako baadaye walihamia nchi nyingine za Ulaya. Wayahudi waliohamia Iberia na wazao wao wanajumuishwa kama Wayahudi wa Sephardic, ilhali wale waliohamia Rhineland ya Ujerumani na Ufaransa wanajumuishwa kama Wayahudi wa Ashkenaz. Kama umewahi kusikia Ashkenaz Jews. Kupungua kwa kiasi kikubwa kwa idadi yao huko Ulaya ya Magharibi kulianza kutokea wakati wa vita vya Msalaba, ambavyo vilileta mauaji mengi na amri za kufukuzwa zilizofuatana. Mfano huko Uingereza mwaka 1290, Ufaransa karne ya 14 na Hispania mnamo mwaka 1492 na mwisho wa zama za kati, yani Medieval Age. Uhamiaji kama huo ukawa wa kujirudia katika peninsula ya Italia na katika miji mingi ya Ujerumani na maeneo mengi ambayo kinazungumzwa Kijerumani mnamo karne ya 16. Kwa sababu hiyo, Wayahudi wengi walihamia Ulaya ya Mashariki, huku idadi kubwa ya watu wanaozungumza Kiyahudi ikiongezeka katika karne kadhaa zilizofuata. Kufikia karne ya 17, mchakato wa uhamiaji wa kurudi nyuma hadi Ulaya ya Kati na Magharibi kufuatia mauaji ya watu huko Ukraine ya kipindi hiko kuanzia mwaka 1648 mpaka 1649. Pia inaaminika Wayahudi waliokuwa uhamishoni huko Babiloni kupitia vita ama mzozo wa kijeshi ama sababu nyinginezo walikuja kuishi katika nchi nyingine nyingi za Mashariki ya Kati na baadaye wakaunda jumuiya katika nchi zote za Mashariki za Mediterania, wakiendesha mazungumzo yao pamoja ya Kiyahudi. Uwepo wao unathibitishwa nchini Ugiriki kuanzia karne ya 4 kuendelea katika maeneo tofauti kama Chios, Aegina, Atika na Rode, na nchini Italia pia mnamo mapema karne ya pili. Na hivyo ndivyo Wayahudi walivyojaa na kusambaa barani Ulaya. Uhamiaji huu wa Wayahudi katika miji mbalimbali barani Ulaya ukawa unakabiliwa na tatizo jipya. Tatizo hili lilipewa jina la anti-Semitism.
Tatizo hili likazaliwa. Antisemitism inamaanisha chuki iliyopita kikomo dhidi ya Wayahudi wote kwa sababu ya asili yao ya Uyahudi. Msingi wake upo katika madai ya awali ambayo yalikuwa yanaonesha Wayahudi kama wauaji Kristo. Katika kipindi ambacho Ukristo ulikuwa ndio unakuwa kwa kasi sana barani Ulaya, madai haya yalifanya Wayahudi wachukiwe na kutengwa sana. Chemsha bongo ya leo kwako. Unahisi ni nani aliyemuua Yesu na kusingizia Wayahudi? Na kwa nini aliwasingizia Wayahudi? Weka majibu yako katika comment section. Kutokana na jibu hilo, kwa sasa tayari inajulikana kwamba sio Wayahudi waliomuua Yesu, bali ni kuna watu au kuna taifa ambalo wao waliamua kwa sababu zao kipindi hiko wawaangushie Wayahudi mzigo huo. Lakini pia wanasiasa walitumia chuki hii kwa manufaa yao. Wayahudi wakageuzwa mbuzi wa kafara kwa lolote ambalo lingeonekana kutatiza nchi, mathalan ukosefu wa ajira, kupanda kwa bei na kila aina ya matatizo, chanzo ilionekana Wayahudi. Kiujumla, chuki hii dhidi ya Wayahudi ilichangia kuzaa unyanyapaa, mateso na mauaji dhidi yao. Baadhi ya matukio hayo ni pamoja na mauaji ya Rhineland mnamo mwaka 1096, amri ya kufukuzwa kutoka ufalme wa England mnamo mwaka 1290, mateso ya Ulaya ya Wayahudi wakati wa janga la kifo cheusi, mateso ya Ulaya ya Wayahudi wakati wa jangwa la kifo cheusi kati ya mwaka 1948 na mwaka 1351. Mauaji ya Wayahudi wa Uhispania mnamo mwaka 1391, kuvunjika kwa uchunguzi wa Uhispania na kufukuzwa kwa Wayahudi kutoka Hispania mnamo mwaka 1492. Pia mauaji ya Cossack huko Ukraine kati ya mwaka 1648 na 1657. Pia maandamano ya kupambana na Wayahudi katika dola ya Urusi kati ya mwaka 1821 na mwaka 1906. Pia sakata la Dreyfus kati ya mwaka 1894 na mwaka 1906. Na funga kazi kubwa kuliko ikawa ndo hili la Holocaust kuanzia mwaka 1941 mpaka mwaka 1945 wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Mauaji ya kimbali ya Wayahudi yaliyofanyika kwa kiasi kikubwa na Ujerumani chini ya Adolf mwana wa Hitler. Mauaji haya yalikoma baada ya vita vya dunia kuisha kwa Ujerumani na washirika wake kushindwa. Dunia ikashtushwa na kugundulika kwa mauaji haya ya kimbali ya Wayahudi. Kuna somo kubwa la kujifunza kutokana na Holocaust. Elimu kuhusu Holocaust ni muhimu katika kuzuia chuki na ukatili kama ambavyo pia mauaji ya kimbali ya Rwanda yalivyochangiwa na chuki iliyopandikizwa kati ya Wahutu na Watusi na kupelekea mauaji ya kutisha na kikatili ya maelfu ya watu. Watu wa kizazi cha sasa wanahitaji kuelewa maafa haya ili kuhakikisha kuwa hayarudiwi tena. Kumbukumbu hizi zinatoa mwanga wa matumaini na umuhimu wa amani na ustahimilivu. Asante kwa kuwa nami na naimani umeondoka na kitu cha kujifunza. Tukutane tena katika episode zijazo za The Classroom, hapa hapa SnS Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.